General. Goba, wewe umeenda Goba? Si umeona unapajua Goba vizuri. Kwa hiyo sasa kwa kama unapajua Goba vizuri, kwa ukipita tu ukisemea hicho alichokisema Diva unaweza ukajijibu. Kwa Goba kuna watu wanaishi kwenye mahekalu. Unaweza ukasema mtu amepanga Goba. Kuna aina ya watu wanapenda kuishi sehemu kama yeye anavyoishi, kama kelele sijui nini. Lakini kuna wengine wanafanya kama mimi ofisini kwangu Sinza. Yaani I make sense mimi kuishi tena Sinza. Kwa sababu Sinza nashinda na kuwa huko. Kwa hiyo ikifikia muda mimi wa kupumzika na pesa nikachagua sehemu Mbweni, Goba, Makongo. Huko kuna nyumba za kila aina na utalipia nyumba kutokana na bajeti yako. Na kuna mitaa, kuna watu Goba yeye umesema anaweza kulipa nyumba sijui $2,000. Kuna mtu anaishi Goba, siwezi kumtaja, lakini analipa nyumba yake $3,500 za Kitanzania. Na ni Goba, anakaa Goba nchi ya 4 kama sikosei.
$3,500.
Kabisa analipa $3,500. Nikikwambia nyumba ni nyumba, kwa sababu unajua mimi nadili na wadada wa namna gani.
Hivi inaonekana hajafanya research, maana anasema Goba bwana kodi zake 350,000.
Hajafanya research. Goba hamna kodi ya 350,000, labda ni chumba kimoja. Ila aende sasa hivi hapo utake nyumba yako sijui stand alone, ni lazima ugonge milioni, milioni 1,500,000, milioni 2, milioni 3 hadi milioni 7. Ndio hiyo Goba mimi ninayoijua. Na hata mtu hapa ananisikia anajua anatafuta nyumba, tunahangaika na nyumba za kupanga, tunajua. Kwa Goba anayoiongelea yeye labda ameiongelea sijui Goba gani, lakini hii tunayojua sisi Goba ni hot cake. Hata kiwanja ushiki. Haujashika milioni 70, milioni 100, hujakamata kiwanja kidogo tu cha kawaida. Hiyo ndio Goba mimi ninayojua. Kwa hiyo wakazi wa Goba wako very oe.
Inawezekana Diva hajafanya research.
Hajafanya tu research na yeye pia kaiongelea kwenye upande wake, which siwezi kumlaumu. Yeye anaishi zake Mikocheni, hapendi hizo nanilia za pale na hapa. Lakini kuna mwingine pia naye ukimuongelea, kuna mtu hapendi kukaa sehemu zenye makelele, sehemu zenye kwenda hivyo. Kwa hiyo ndio watu wanapanga zao. Kuna sehemu mbona mbali zaidi, kuna Mbweni huko, kuna watu wanakaa Tegeta. Kwa hivyo maeneo mengi na huko watu ni wamewekeza, wamejenga mahekalu. Nandy anakaa Goba. Sasa nyumba ya Nandy utamwambia anakaa Goba wapi? Nandy kwako zimepaona.
Sasa Diva shughuli zake, Nandy anaishi Goba, na tunajua mjengo wa Nandy.
Sasa ile nyumba ya Nandy iko Goba. Hata ingekuwa Kibiti si ungeenda kukaa. Nyumba yake Nandy iko Goba. Tena ni Goba Center unaingia hivi. Kwa watu wa Goba walokaa wamejipata, wameweza. Goba sio mchezo.
Kuna watu wanaamini pia Anko T kajipata sana. Sasa wanaweza kajiuliza kwamba naye bado amepanga.
Mi bado nimepanga, na kwenye kupanga kila kitu ujue kinaenda na mipango. Kujenga ni mtu unapanga unapanga mipango yako, nitajenga, nitahamia. Kwa hiyo mimi nina mipango, labda ninapofika umri wa miaka fulani niwe kwenye nyumba yangu. Lakini sasa hivi nina vitu vingi sana na run, na biashara, na sio moja, zaidi ya moja, which zinahitaji financial stability, inahitaji uwepo wangu, inahitaji nguvu yangu ya akili na kila kitu. Siwezi nikaigawa hii hela ya mtaji. Ninao uwezo wa kuchukua hela ya mtaji wangu na nikaenda kujenga nyumba ya gharama yoyote. Lakini why sijawahi kupangaga kuja kujenga nyumba kwa stress. Ni nyumba yangu ya kwanza, ninavyoijenga natamani niwe nimerelax. Kwa muda sahihi utakapofika nitajenga, lakini sidharau yule aliojenga au anaojenga kwa stress. Yeye pia amechagua. Kwa hiyo maisha ni kuchagua. Sasa hivi kuna nyumba ya kupanga, nitapanga nyumba ninayo afford, nitalipa, nitakaa. Yes, nikiwa ready nitajenga. It's okay.
Muda utajenga, maisha yataendelea.
Kabisa.
Hivi kwa haraka haraka bajeti zako ni kwa sababu tunajua kila mtu anavyoishi. Unafanya biashara lakini kuna ile standard ya bajeti yako labda kwa wiki na mwezi. Yaani makadirio yako ya bajeti ya mwezi kwako huwa ni
Kwenye basic, kwenye nini?
yaani kwenye kila kitu, yaani utakuwa umelipa wafanyakazi, utakuwa umelipa hizo kodi na nini.
Kwa mwezi. Yaani niweke hela ya kodi ya mwezi.
Yaani kila kitu chako.
Kodi ya nyumba zote nyumbani kwangu na ofisini.
Umeshalipa wafanyakazi
Nimelipa wafanyakazi, nimefanya mambo yangu sijui nini. Kwa mwezi si chini, yani basic si chini ya $30,000.
30
Kwa mwezi natakiwa hiyo hela iwe nimeizungushia, nishafanya, nimetoa hela ya kodi kidogo, nimelipa nyumbani kwangu, nimekula, nimevaa, si nimeongelea hivyo, nimevaa, wafanyakazi wangu wamekula, emergency.
ya umeme $30,000.
Yes. Makadirio inaweza isifike, inaweza ikazidi somehow, kwa sababu kuna kusafiri hapo, kama hizo safari nimezidisha makadirio yangu ya mwezi. Yes. Yes, kwa sababu mimi napenda kuishi na yani Nafanya kazi usiku na mchana kwa sababu napenda sana kuishi vizuri. Napenda sana vitu vizuri. Na vitu vizuri vyote it's expensive, even my hair. Nawaambiaga wanawake kuwa nywele yangu mimi ni bei lakini ni nzuri. Na ukivaa una feel, yani utaona utofauti wa na aina nyingine za nywele. Yes.
300,000 wiki mbili.
Unaweza ukanunua nywele yako hapa milioni 7, milioni 8, ukakaa nao zaidi ya miaka 5, zaidi ya miaka 10, uhitaji nywele na kila unapoivaa inaonekana kama mpya. Yes.
Kitu ambacho pengine yani wanaweza kawa wao hawajabahatika kukiona, wewe umebahatika kukiona live kwenye shughuli za wa Nigeria, ni kitu gani umekibeba kama somo?
Vingi. Kwanza the way maandalizi yao ya event yanavyokuwa, wenzetu kule walikuwa wanafanya event hakuna habari sijui mama anaongea, sijui wosia wa baba, hamna habari ya watu kama tulizoea Matanzania, lazima tuende kwenye mavyakula tupangane mafoleni, wao hawana. Ukifika mgeni unapewa menu, chakula unafuatwa kwenye meza. Kwa hiyo mimi binafsi nimependa, yani wao harusi wanaifanya ni kama ni furaha tu, sio habari ya matatizo, sio mjomba wa nani kaja kaeleza. No, I like that. Nimependa sana the way wana learn of shughuli zao. Watu mnakaa kwenye meza, mhudumu anakuwa amekusimamia kama baya, yani anakuwa anakusikilizeni, unataka soda analeta, unataka nini, yani wewe uruhusi kunyanyuka, wewe ukinyanyuka kucheza muziki. Yes, I like that.
Mzee bwana kina Juma Lokole wanasema mlifunikwa sana kwenye mavazi.
Yeah, atakuwa na mimi sikufunikwa kwa sababu mimi yani nikijiongelea binafsi, kabla sijaenda Nigeria nilikuwa naijua hiyo safari. Kwa hiyo kusema eti nilifunikwa, it means kujipanga na nilichokuwa nakivaa. Na mimi nilidecide kuvishwa na madesigner wetu from Tanzania, kwa sababu mimi nilivishwa na Moran, nguo ya tradition nilivishwa na Moran, nikavishwa na JM, nikiwa nimestyliwa na Royd Michi, lakini pia accessories zote nilivishwa na Gele Tanzania. Nilifanya vile kwa sababu ili hata ninavyoenda Nigeria waone kwa Tanzania sisi tunaweza. Yes, kitambaa nilinunua kwa Zoe Fabric. Hawa wote ni watu wa hapa Tanzania. So nilikuwa very proud kurepresent nchi yangu, lakini pia kuwa present madesigner tofauti kutoka nchini kwangu, na wakatengeneza nguo ambayo the time na shoot hao wa Nigeria wakasema yani hii nguo tulijua umenunua huku, lakini nimetengeneza huku. So it was very good from my side. Yeah.
Kwa upande wako unasema ulikuwa sawa. Wale wanaosema sasa wanaume, ile sala ya wanaume rangi na nini, wanasema walibugi sana. Kwa upande wako vipi?
Alafu speaking of rangi, rangi zote zilichaguliwa kule. Yaani rangi walioambiwa wavae wanaume ilitoka Nigeria, rangi walioambiwa wavae wageni waalikwa wa kiume ilitoka Nigeria, rangi waliopewa na wake wa huku pia ilitoka Nigeria. Kwa hiyo hilo kosa hata kwa huku wa Tanzania huwezi kuwaweka kwa sababu ile ni rangi, tulifuatilia protocol. Ilikuwa wa ndugu wa mume mnatakiwa mvae chocolate, lakini groomsmen watavaa pink. Sijui watu gani wata hivyo, na ndio maana kule wao maids wao walivaa nao pink. Kwa hiyo vile vitu vyote vilipangwa kule. Yes.
Shughuli bado inaendelea bwana, mwezi wa 5 tena kuna shughuli.
Mwezi wa 5 tarehe 28, yes. I will be there. I will show up.
Imekuwa harusi ya mtu maarufu ya tofauti sana kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Watu wengi wanamsema Jux kwamba sherehe zimekuwa ni nyingi sana na huenda akawa anatoboka sana pesa, yani kwamba baadaye tunaweza tumsikia analia kafilisika.
Hapana, kwa kufilisika hawezi. Jux ni mtu wa watu, anaishi na watu vizuri. Speaking of hata kufanya hii shughuli yake Nigeria na watu tukaenda Nigeria, ili cost too much. Yaani ukiongelea kwa sisi tuliosafiri na business, si chini ya milioni 7 na laki 8 just for ticket. Nililala iko hotel, 5 star hotel, ina cost so chini kwa usiku kama 800,000 labda ya Tanzania. Yes, kwa hiyo sijui usafiri, sijui nini, so imetukosti. Kila mtu imemkosti kwa upande wake, lakini pia watu kujitokeza kule kwa wingi ule wa Tanzania. Juma imemweletea ishara kuwa yeye ni anaishi vizuri na watu na ana story nzuri na watu. Kwa hiyo hata hivyo watu wanavyohisi sijui anatoboka, pia hajaoa tu familia, ameoa familia iko vizuri. So it's good kwake. Yeah.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.